Tuanze na safari ya Fatma kwenye muziki, kwa sababu leo ni classic na watu watafahamu vitu classic na wameshasikia story nyingi, ngoma nyingi za kwako, lakini inawezekana ikawa hawafahamu jinsi ambavyo Fatma alianza kwenye muziki wa Bongo Flava.
Mi nimeanza muda mrefu, miaka mingi sana. Nimeanza tangu tuseme mdogo, miaka kama 12, 13 hivi.
Oh yeah?
Lakini mazingira ya muziki nilikuwa ninayaona nyumbani kwetu, so nikatokea kupenda hicho kitu. Sasa nilipokuwa namuona kakaangu akiimba, akifanya mazoezi nyumbani na wasanii mbalimbali wa zamani, so nikapenda kile kitu na mimi nikawa napata nafasi ya kuchomekea kisauti changu pale katikati. Baada ya muda nikawa napewa nafasi na mimi ya kwenda studio hivyo hivyo kuangalia vitu gani wanafanya, wanafanya vipi. Basi nikajikuta na mimi nimeingia humo.
Na kakaako unazungumzia Bwana Hardmad hapa.
Yes, Hardmad.
Yeye baada ya kukuona unaanza kuimba, unaingia kwenye muziki, alikwambia tayari alikukaribisha au kidogo ilikuwa ni changamoto? Maana sometimes mabrother oga akiona wadogo zao hasa mabinti wanajua changamoto za muziki kidogo inakuwa ni challenge.
Hapana, yeye alinikaribisha mia mia.
Oh yeah?
Yeah, fully. Kwa sababu yeye ilikuwa rahisi kwake katika kazi zake, kwa sababu zamani yeye anafanya sauti zote. Akiingiza sauti kufanya kuweka zile harmony, sauti zile nyingine nyingine za aina tofauti tofauti ili kupendezesha nyimbo ama wimbo. Kwa baadhi ya wasanii ilikuwa inawagharimu kutafuta wasanii wengine aidha wa kike ama wa kiume kujazilizia zile sauti. Kwa hiyo kwa yeye ikawa ni rahisi sana kunipata mimi kufanya zile kazi zake, ilikuwa rahisi. Kwa vyovyote vile asingeweza kukataa.
Na wewe background yako ya kuanza kuimba ilianzia wapi?
Ilianza nyumbani.
Yeah?
Yeah.
Yaani unajua sauti yako, watu wengi wanasema labda inawezekana Fatma alipitia madrasa na nini, unajua sauti fulani hivi kidogo tofauti.
Madrasa. Madrasa kwa mtoto wa Kiislamu lazima madrasa upite. Nilipita madrasa, lakini mazoezi mengi tulikuwa tunayafanya nyumbani kwa ajili ya kufanya mazoezi ya muziki kama hivyo. Nikisikia watu wanaimba na mimi nafatisha, na mimi napenda kuendeleza kile ninachokisikia hata kama nyimbo sio yangu. Nilikuwa napenda kuimba nyimbo hasa za kizungu zile copy, na napenda nafatisha, sometimes hata maneno siyajui naimba nini, lakini nafatisha sauti. So mazoezi yangu mimi yalikuwa kwa kupitia hivyo. Na nilipofika madrasa nikawa napenda ule mlindimo wa sauti unavyoenda, basi mazoezi yakawa mazoezi tosha kwangu.
Na wimbo wa kwanza ambao ulifanikiwa kuanza kufanya ulikuwa ni wimbo gani? Unakumbuka?
Zamani nyimbo ya kwanza. Nyimbo ya kwanza, yani mimi ya kwangu ama nyimbo yoyote ile?
Yoyote yule ambayo wewe kwa mara ya kwanza either uliingia studio kwanza kurekodi na nini?
Nyimbo ya kwanza kufanya ilikuwa ya niliingiza kisauti changu. Napenda kuita kisauti kwa sababu kiimba kilikuwa kidogo. Kuna mwanamuziki mmoja alikuwa anaitwa Black Soldiers.
Oh yeah?
Yeah, Black Soldier alikuwa anaitwa. Zamani mwanamuziki wa Mwanza huyo.
Oh yeah?
Kile alikuja da kwetu kwa kuna baraka ya kupata wageni wengi, walikuwa wasanii, walikuwa wanamfuata kakaangu. Kwa hiyo yeye alikuwa na nyimbo yake, nikapelekwa mimi niingize sauti mule, ndio ilikuwa nyimbo ya mwanzo kabisa.
Hivi kwanza ilikuwaje kwanza? Hebu niambie kwanzia hapo ilikuwaje mpaka ukabadilisha jina? Fatma ni jina ambalo nakumbuka baada ya kuposti leo Instagram kwamba leo utakuwa na Fatma. Yani comment zikaja, bana, yani imekuwaje kuwaje, yani mbona hatujaona muda mrefu Fatma? Unajua zile, na kumbe Fatma alishabadilisha jina, sasa hivi anaitwa Fetty Slay.
Fetty Slay. Afu hilo jina ni la muda mrefu sana.
Yeah, of course.
Fetty Slay limetokana na kuna kipindi fulani nilikuwa nafanya kazi radio Zanzibar. Kuna radio fulani inaitwa Coconut FM.
Yeah, of course, yeah.
Sasa ilibidi kuwa na jina fulani, si unajua?
Ambalo kidogo yani la muonekano wa kiutangazaji.
Yeah. Nilikuwa natumia Fatma kwenye muziki Fatma.
Yeah.
So Fatma ni Fatma na Fetty ni Fatma, kifupi cha Fatma Fetty.
Yeah, of course.
Slay ni Suleiman.
Yeah.
Mimi naitwa Fatma Suleiman.
Kwa Fetty Slay.
Ni Fetty Slay, yeah.
Tuko na Fetty Slay aka Fatma zamani. Sasa utakuwa ushamuelewa, si ndio?
Yeah.
Sawa. Sasa official ngoma ambayo wewe ilikupa nafasi ya watu kukutambua kama msanii ilikuwa ni ngoma gani?
Ilikuwa Alifu kwa Ujiti.
Alif kwa Ujiti, oh yeah.
Yeah.
Alif kwa Ujiti ambayo ilifanyika pale mitaa ya Baucha Records.
Baucha Records. Hiyo ni mimi naitaga mtoto wangu wa kwanza.
Oh.
Yeah, naipenda katika, yani nitafanya nyimbo zote lakini ile naipenda sana.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, sasa itabidi tusikilize kwanza ile goma, alafu pia watu wakishalisikiza watakumbuka, alafu tukipiga sasa story zitakuwa zinamaanisha. Inaitwa Alif kwa Ujiti ya kwake Fetislay aka Fatma Zamani.
Oh, yeah.
Anaitwa Fatma, leo tuko naye hapa kwenye The Classic ya EFM. Umesikiliza Alif kwa Ujiti, lakini pia baadaye kidogo amemalizia malizia yeye mwenyewe. Bana, sauti kumbe bado ipo rafiki yangu.
Oh, we, nenda wapi sasa?
Hongera sana. Hebu tuambie jinsi ambavyo ngoma hii ilivyopikwa, idea ilikuwaje Alif kwa Ujiti?
Sauti ipo.
Unajua ni ngoma ambayo ukisikiliza kwanza Alif alafu kwa Ujiti, umeshafahamu sijui story ilikuwaje?
Hii ngoma bwana, unajua kipindi kile producer Baucha alikuwa anaenda sana Uingereza. So alienda kule, akirudi alikuwa anarudi na mabiti fulani, mabiti mkisikiliza beat unaona hizi beat sijui hata zimetengenezwa na nani, unaona? So akaenda akarudi kama mara ya pili, mara ya tatu akarudi na baadhi ya beats, na kati ya zile beats ambazo alirudi nazo hii ikawa mojawapo ya Alif kwa Ujiti.
Oh yeah.
Akaniuliza kama naweza kuifanyia chochote, nikamwambia yeah. So akanipa. Zamani ukipewa unaenda nayo nyumbani kwanza, unakaa nayo sana kama wiki, si unajua?
Piga sana mazoezi.
Piga sana mazoezi kwa sababu maproducer wa zamani walikuwa hawataki utani. Kuna baadhi ya maproducers ukiwataja kwanza kufanya nao kazi wewe mwenyewe unaona itakuwa sio mchezo. So Baucha alikuwa ni producer fulani ambaye ana sikio sana la muziki.
Oh yeah.
Ukiwa haujafanya mazoezi ya kutosha, ukirudi kama hujafanya vizuri anakurudisha. Nafikiri kuna baadhi ya maproducer walikuwa hivyo. So mimi nilivyorudi na ile kazi tukafanya moja kwa moja, tukarekodi. Akaniambia hii sawa, ni ngoma nzuri lakini inahitaji aingie rapper humu ndani, itakuwa nafikiri itakamilika, itakuwa vizuri. So tukachagua rapper gani, na kipindi hicho Jose Mtambo alikuwa rapper fulani mkali. Of course bado ni mkali, lakini kwa selection zake aliangalia akaona Jose angefaa mule ndani.
Bwana Mtambo.
Bwana Mtambo.
Kwa sababu Mtambo kipindi kile alikuwa anafanya kazi Downtown Records, Dimani kipindi kile.
Downtown Records, yeah. Yes.
Ilikuwaje? Yani mshawishi vipi akapaka akasogea pale mitaa Baucha kufanya kazi?
Jose alikuwa kwa Dimani, lakini alikuwa ni msanii ambaye anazunguka pia.
Yeah.
So alikuwa anaenda pale. Yaani Baucha Records kipindi kile wasanii wengi sana walikuwa wanaenda kufanya kazi pale. Umeona? So kwa uwezo wake Baucha akasema mimi naona huyu anafaa, tutamtafuta ili aweze kuja kufanya verse katika hii ngoma yako. Kamwambia sawa, it's okay, hata mimi nilikuwa naheshimu muziki wake. So akatafutwa. Siku ambayo ilipangwa aje kufanya vocals hakutokea.
No?
Yeah. Tukapanga tena, hakutokea. Kama mara tatu. Hakutokea. Siku ambayo mimi sikuenda studio akatokea. Akaja
Ilikuwaje? Ni kwa sababu gani ilikuwa hivyo?
sijui, sio kama labda alikuwa anaumwa ama vipi, lakini nafikiri labda tu alikuwa na ratiba zake nyingine, au labda ikupangwa tukutane, kwa sababu ilifikia ile ngoma ilifanya vizuri sana kipindi kile, ikafikia mpaka nimepewa show, nimeenda stejini na nilikuwa na uhakika kwamba angekuja, kwa sababu by that time kupata show ilikuwa ni kitu kikubwa sana, lakini pia hakutokea.
No? Bwana Mtambo.
Unaona, Bwana Mtambo, yeah. So mimi nikawa na hamu sana ya kumuona, yani kwa ni msanii mkubwa sana enzi zile. Nilikuwa na hamu sana ya kumuona, at least hata nimshukuru kwa kazi aliyofanya, kwa sababu verse aliyopiga ni kubwa. Hata ukisikiliza saizi ngoma ni kali sana.
Yeah.
So kwenye show ikabidi niimbe verse yake. Umeona, na kupo kuna brother zangu wengine tena wanamuziki, siwezi kuwakumbuka kwa sababu ni miaka mingi. Ila alikuwepo Fid Q, alikuwepo Rado, kuna wasanii wengine walikuja stejini pale, ilibidi wanisaidie kwenye ile verse, na mimi pia nikawa nafuatisha pale.
Rap pale.
So show ikaisha kihivyo, lakini hakutokea. Nikaja kumuona Siku nyingine kabisa ambayo hata sikutegemea kama ni, kwa sababu nishakata tamaa kwamba mimi kuonana na Jos yani haiwezekani. Yeah, so nikuja kumuona siku nyingine kabisa, nikampa pongezi zake, nikamshukuru. Basi ilikuwa hivyo.
Na ile ngoma wakati mnafanya, labda Bwana Mtambo atakuwepo kwenye hii vesi, atahusika nayo, mlikuwa mna makubaliano labda masuala ya malipo?
Zamani kwa kuna mikataba.
Yeah.
Kuna mikataba. Ile ngoma nakumbuka mimi niliingia mkataba. Tulisign mkataba Baucha Records, na nafikiri of course nilikuwa mdogo sana. Na nafikiri katika ule mkataba kwa kuna kiasi fulani ambacho studio inapata, mimi napata, na mtu ambaye anashirikishwa atapata. Na
Kipindi kile ulikuwa mdogo kama ambavyo unasema, nani ambaye alikuwa anahusika kwenye hizi biashara za mziki wako? Kwa sababu kama unasema kuna masuala ya mikataba hapo kidogo na nini, ulikuwa mdogo, I'm not sure kama ulikuwa unafahamu hizi mambo za mikataba kabisa.
No. Nisiseme uongo.
Yeah.
Nilikuwa mdogo. Alafu mimi nilikuwa nafanya, sio mimi, nafikiri watu wengi ambao walikuwa wanafanya mziki kipindi kile, tulikuwa tunafanya mziki kwa moyo, yani tunapenda. Yaani ukinishtua yani saa hizi twende tukarekodi, yani mimi hata kama sijala naweza nikakurupuka hivyo hivyo, sababu nilikuwa napenda mziki. As well as wasanii wengine, umeona? Kwa hiyo ma producer ndio walikuwa wanashughulikia mambo ya mikataba, kwenda sijui kwa ma distributor kuangalia haki sijui nini, ndio walikuwa wanafanya hivyo vitu.
Na
Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi wasanii wengi wanajitambua, unakuta mtu mpaka anafikia kufanya kazi yake anakuwa ni mtu fulani ambaye amesoma, yani anauelewa fulani kwamba kitu fulani ni hivi. Na siku hizi pia tunasema utandawazi, si ndio?
yeah.
Ya, vitu vingi sana viko wazi, yani hakuna kuficha ficha. Zamani watu wengi walikuwa hawajui vitu vingi, watu ambao walikuwa wanajua wanaficha, si unajua zile, yani mpaka uje ujue labda kwenye mtandao unafuata process zipi ili uweze kulipwa. Sasa hivi iko wazi sana, na kuna watu pia wana moyo mzuri wa kuelekeza watu online. Unaona tu kwamba mtu amejitolea, bwana, ukitaka kupata labda pesa yako TikTok, fuata process hizi, tofauti na zamani. Zamani unakuta mtu anajua lakini hawezi kuelekeza watu au hawezi kuelekeza wasanii kwa sababu anajua pesa itaingia na wale wasanii watadai haki zao. So wengine walikuwa na roho ya uchoyo, wengine kukugaia elimu pia anaona ni shida. So kwa sasa hivi kuna nafasi kubwa sana kwa mtu ambaye anataka kufaidika kwa kazi zake za sanaa.
Zamani kipindi kile wakati unafanya kazi na Baucha, tayari Hardmad alikuwa ameshatoka na anafanya vizuri.
Ndio, ndio.
Sawa eh? Hardmad alikuwa anafanya kazi na Mika Mwamba kipindi kile. Kwa nini wewe alikuruhusu uende Baucha?
Yeah. Hardmad hakuwa na Mika Mwamba moja kwa moja. Tofauti na vile Jos alivyokuwa na
Imani Downtown Records.
Imani. Yule alikuwa ni msanii wa Downtown Records. Hardmad alifanya baadhi ya kazi na Mika Mwamba, sio kwamba alikuwa msanii wa Mika Mwamba. Yeah. So yeye alikuwa anafanya kazi sehemu nyingi, studio nyingi, lakini katika watu ambao walinisimamia kazi zangu za mziki kipindi hicho, yeye alikuwa mmojawapo, ama alichukua nafasi kubwa sana kunisimamia kwa uwezo wake. Na.
Sasa yani maana yake swali langu ni kwamba ilikuwaje paka ukasogea pale mitaa ya Baucha, sababu Baucha walikuwa marapa walikuwa wengi sana, na sidhani kama kulikuwa na wasanii wa kike pale. Kama walikuwa basi ilikuwa either alikuwa bado hawajaanza kutoka au labda kazi zao hazikufika sana mtaani, lakini yako ilifika sana. Kwa hiyo ndio maana ni kama vile Fatma alikuwa ni msanii wa Baucha, ndio msanii pekee ambaye alikuwa anafanya kazi kwa wasanii ambao ni marapa kibao, afu kipindi kile wakina Fid Q kubang ngumu sana nyeusi.
Ngumu.
Yeah.
Mimi ni kwenda Baucha Records nilienda nilimfuata Hardmad pia.
Oh yeah.
Kwa sababu yeye ndo alikuwa wa kwanza kwenda pale.
Yeah.
Japokuwa kazi yangu nilivyofanya ikapata nafasi zaidi ya kazi nyingine. Wasanii wa kike walikuwepo, lakini Baucha alipenda uwezo wangu wa kushika kitu kwa haraka. Mimi nilikuwa ni msanii ambaye nikielekezwa kufanya kitu sikuwa mgumu na wala sikuhitaji mazoezi mengi kufanya kama wasanii wengine. Kwa hiyo yeye akaona ni rahisi kufanya kazi na mimi kuliko na wasanii wengine. Na ile kazi ya Alifu kwa Ujiti haikuchukua muda mrefu kama wasanii wengine wa kike, kwa sababu wasanii wengine wa kike ilikuwa Kwanza wanaelekezwa muda mrefu, pili wakiambiwa kufanya mazoezi unakuta mtu hayuko serious sana. Sasa mimi nilikuwa na kitu ile kupenda. Yaani nikipewa kazi, unaweza ukanipa kazi leo, jioni nikarudi. Yaani bila wewe kuniita.
Oh yeah.
Nikarudi na ile kazi ambayo wewe umenipa na nimeshaimaliza. Na ukinipa mic kuingiza sauti, yani naingiza katika vile unavyotaka wewe. So nafikiri hicho ndo kilichomvutia Baucha, akanipatia nafasi, akanipa ngoma kubwa kama ile, kwa sababu ile beat wasanii wengi walikuwa wanaitaka, ilikuwa ni beat fulani ya kipekee sana. Yeah.
Inaitwa Alif Kwa Ujiti ambayo tunapiga nayo story hapa, lakini Alif Kwa Ujiti ambayo amezungumzia Fatma hapa ni ngoma ambayo pia ilisikika biti hii hii kutokea mitaa ya Kenya na washikaji walikuwa wanaitwa CLD, lakini pia hapa alikuwa amempa shavu bwana Bamboo. Itabidi tusikilize kidogo hii ngoma, then itabidi pia Fatma aje kutupa story behind ya ilikuwaje mpaka Alif Kwa Ujiti, na hii ilitoka binti ya kwake CLD na Bamboo, kama zilifanana kabisa beat. Fatma, inakuwaje? Hebu tupe story kuhusiana na hii beat bana. Zilikuja watu wakasema story nyingi sana zamani, nakumbuka. Yani inawezekana pia ikawa watu wengi hawafahamu kilichotokea.
Beat ya Bamboo. Kilichotokea baada ya ngoma yangu ya Alif Kwa Ujiti kufanya vizuri kwa muda, tukaja kusikia ngoma nyingine tena Kabinti, ambayo ilikuwa na same beat. So mimi pia nilikuwa nikijiuliza maswali like imekuwaje mtu anakopi kila kitu. Nikamuuliza Baucha ambaye alikuwa ni producer wangu kipindi kile, akaniambia hizo beat zilikuwa zimetengenezwa huko Uingereza. So yeye aliuziwa ile beat pamoja na zile beat nyingine ambazo sisi tulikuwa tukizisikia tunasema Mungu wangu hizi beat imekuwaje. So kilichotokea, producer wa Bamboo na yeye alienda kwa yule mtu na yeye akauziwa.
Oh.
Umeona? Lakini Alif Kwa Ujiti ilitoka kabla ya Kuna Kabinti.
Ilianza Alif Kwa Ujiti
Ilianza kutoka tena, imekaa muda sana.
Yeah.
Ilikaa muda mrefu sana. Ndio tukasikia Kuna Kabinti.
Na wewe okay sawa, na hamkuwahi kuwatafuta washikaji?
Yeah. No, no, no.
Kwa nini mko watafuta? Sababu tayari ni ngoma yenu na mwenyewe either labda mlishalipia.
Of course ngoma ililipiwa. Mimi nilitaka kufanya kitu, lakini sasa huwezi ukafanya kitu wakati mkubwa wako hajafanya kitu.
Afu ulikuwa mdogo sana kipindi kile.
Ambaye mimi nilikuwa mdogo, lakini pia hata kama ningefanya kitu wakati producer ambaye kaenda kununua hiyo beat hajafanya, haja take action, sijui unanielewa ninachosema.
Yeah, of course.
Ambaye yeye ndo kaenda huko kote karudi na ile beat anasema alinunua. Sasa sijui kwa nini hakutake action. Yeah, lakini story ilikuwa hivyo kwamba yeye producer yake pia alisema kwamba na yeye aliuziwa same beat.
Hivi wewe lini ulianza kusema kwamba bana sasa hivi muziki ndo utakuwa kazi yangu, muziki ndo utakuwa sehemu yangu ya kutengeneza mkwanja na kuendesha maisha ya kila siku? Ilikuwa ni mwaka gani? Ilikuwa ni lini?
Zamani sana, zamani. Zamani, takriban miaka 10 iliyopita labda. Zamani sana.
Kwa kipindi kile cha Alif Kwa Ujiti ilikuwa kama vile bado unafanya kwa sababu tu una enjoy muziki na nini?
Nilikuwa nafanya kama na enjoy mziki, sikuweza kusema kwamba hii ndo kazi yangu kwa sababu nilikuwa shule. Umeona, nilikuwa mwanafunzi wa sekondari. Kwa hiyo nisingeweza kusema kwamba sasa hivi hichi ndo kila kitu, kwa sababu muda mwingi nilikuwa natumia kwa ajili ya masomo. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kitu kama cha part time tu. Na
Kwa muziki kumbe ilikuwa part time kipindi kile.
kwa kipindi kile ndio.
Oh yeah.
Na
Na bro labda hakuwahi kukuambia bana muziki unatakiwa uinvest kwa sababu mwisho wa siku utakuja kuongezea maisha yako kila siku na nini?
kwa kipindi kile hakuweza kuniambia hivyo kwa sababu shule ilikuwa muhimu pia na wazazi wasingeelewa. Kwa hiyo hata yeye kunichukua kwenda studio ilibidi aombe sana. Yeah, alikuwa anaruhusiwa kufanya mazoezi na mimi, kunichukua kwenda studio kidogo kidogo, lakini kwa kuomba. Sisi tulikuwa tunatakiwa kwenda shule kikamilifu, tena hamna kutegatega kwa kipindi hicho. Unajua wazee wa zamani walivyokuwa. Yeah.
Ila kidogo kama alikuwa tayari ameshapewa nafasi hivi.
Yeah, yeye alikuwa mkubwa. Alikuwa mkubwa, hasomi kipindi hicho. Kwa hiyo yeye kwake ilikuwa full time job ile.
Kamaliza.
Yeah.
Usiku kucha sijalala,
Bana, production ya Mika Mwamba, zamani kidogo, Tamala ya kwake Hardmad, au sio? Huu ni moja kati ya wakali ambao kiukweli kabisa wametengeneza muziki mzuri, hits za kutosha sana. Mojawapo ni hii hapa. Hapa alikuwa amempa shavu dadake kabisa, Fatma ambaye tuko naye hapa. Bana, hii ngoma ilikuwa noma sana rafiki yangu.
Kinoma.
Kinoma noma kabisa, si ndio?
Kinoma noma kabisa, yeah.
Hii ngoma ukiisikiliza, hebu niambie kitu gani ambacho unakumbuka?
Nakumbuka vitu vingi sana. Nakumbuka umenikumbusha vitu vingi sana. Da. Nakumbuka tulivyoanza mziki, all the struggles.
Oh, yeah.
Haikuwa rahisi kusema kweli. Tulikuwa tunafanya mziki kwa moyo sana, kwa moyo sana. Tulikuwa unashinda studio. Japokuwa mimi nilikuwa sishindi muda wote, lakini nilikuwa naona kaka yangu alivyokuwa siwezi kusema alikuwa anapata tabu kwa sababu yeye alikuwa anafanya kitu kwa mapenzi. Ukifanya kitu kwa mapenzi huwezi ukafeel ile tabu, si ndio? Japokuwa unaweza ukawa unapata tabu. So alikuwa anatumia muda wake mwingi sana studio mpaka leo, mpaka kesho yuko hivyo, japokuwa sasa hivi ni mtu wa kusafiri sana na nini, lakini anapopata muda wowote lazima aandike ngoma, lazima arekodi, lazima, yani he's so into it, unajua eh?
Yeah.
So kiniuliza nakumbuka nini, namkumbuka sana yeye sana. Namkumbuka sana yeye, nakumbuka wasanii, kaka zangu, dada zangu ambao tulianza nao kazi, wengine saizi hawafanyi, wengine wametangulia mbele za haki, wakiwa bado wanatafuta nafasi ya kutoka kwenye mziki. Nakumbuka nafasi ambazo nilizipata sikuweza kuendelea nazo kwa sababu ya shule. Nakumbuka nafasi ambazo nilizipata kwa baadhi ya maproducer kunipa nafasi, kuniamini. Kuna maproducer walinisaidia sana na sikuwapa hata mia kusema kweli. Yaani bado nawakumbuka na nitaendelea kuwakumbuka kwa moyo wao wa kusupport mziki wangu kwa hali na mali, kwa sababu waliniamini, na wapo wengine ambao wanaendelea kuniamini mpaka kesho na bado wananiambia, yani wewe hata kama ukae miaka mingapi, lakini bado una kitu fulani ambacho hata kesho ukiamua kufanya kitu kitaenda, kwa sababu tuna kitu fulani ambacho tunakiona kwako. So nakumbuka vitu vingi.
Tuzungumzie jinsi ambavyo hii ngoma iliandikwa, alafu wewe ukaenda kuonana na Mika Mwamba kuweka sauti zako, idea ilikuwaje?
Ngoma iliandikwa na Hardmad.
Yeah.
Aliandika nyumbani, akaja akaandika. Yeye huwa andiki labda awe studio, lakini huwa anachukua muda hata mara tatu, mara nne, mara 10, yani mpaka kitu kitimie ndo anaona yeye. Na usifikiri kwamba sometime huwa anaandika ngoma anairekodi. Unaweza ukashtukia amekuja kurekodi studio nyingine tena mbili tofauti. Yaani mpaka apate kitu kizuri ndo anaridhika. So hii aliandika, nilisikia sikia kwa kipindi hicho nilikuwa naisikia anaimba akiwa nyumbani kwenye makochi. Sometimes yuko na washikaji anaimba hivyo. So mpaka nikaja kuisikia tena studio kwamba nimeitwa na mimi niende studio. Nilikuwa na admire sana kazi zake na bado nazi admire. So mimi kupewa nafasi kuimba kwenye ile nyimbo ilikuwa ni kitu kikubwa. Kitu kikubwa kingine ni mimi kukutana na Mika Mwamba. Yaani that was something really big. Umeona eh? So nyimbo ilienda kumaliziwa studio.
Okay.
Nikapata nafasi na mimi kwa kipindi kile, maneno japokuwa mimi huwa naandika, ila maneno aliandika yeye Tamala, chorus ile akatoa na melody pia. So mimi nilielekezwa tu jinsi ya kufanya, nikapewa na melody, imba hivi, nikasetiwa, nikaingia nikarekodi.
Alafu kwenye hii ngoma ukisikiliza vizuri kuna lugha kidogo sio ya Kiswahili. Ile ni lugha gani?
Ile Luganda.
Uganda.
Uganda ya.
Ilikuwa inamaanisha nini?
Ni nyimbo ya mapenzi.
Oh, yeah.
Ya Zenkwagala nyo, jue na kupenda.
Hebu nipe kidogo kidogo, tupe ladha hata kidogo ili watu wajue kabisa kwamba kile ambacho tunakizungumza hapa ndicho ambacho tunakisikia.
Okay. Hey baby Tamala, ochimonye nkwagala, Siku kucha sijalala.
Nakusubiri wewe outside.
Nakusubiri wewe outside. Hey baby tamala. Ochimonye nkwagala. Nakusubiri wewe outside.
Nakusubiri wewe outside.
Yeah.
Bana, Mika Mwamba alikuwa mtu mbaya sana kiukweli kabisa, kwa sababu unajua ukisikiliza hata dundo lenyewe ina vibe mpaka hivi sasa. Najua hata wakati tunaliplay hapa kidogo, kama ulikuwa una mbali kidogo unakumbuka na enjoy kidogo, si ndio eh?
Sana. Sana. Na enjoy sana, sio kidogo.
Sio kidogo sana.
Sana. Yaani umenikumbusha vitu vingi mno.
Oh yeah?
Yeah.
Na jinsi ambavyo hii ngoma wakati imetoka mtaani imeanza kulia, of course wewe tayari ulikuwa umeshaanza kusikika, lakini Hardmad alikuwa tayari kashakuwa mkubwa. Mtaani ulikuwa wanakuchukuliaje? Hata familia nyumbani na nini? Unajua sio mchezo.
Haikuwa mchezo, hasa shule nilipata tabu sana.
Ah.
Nilikuwa napewa vitisho vitisho sana na walimu wakuu, walimu kwa ujumla. Nilikuwa napewa vitisho sana kwa sababu ukishaingia kwenye sanaa unaonekana ni mtu fulani ambaye hauko serious na masomo. So ilinipatia ugumu. Kuna kipindi ilibidi nipumzike kuimba kwa sababu ilimletea pia mzazi wangu shida kwamba unamruhusu vipi mtoto, yani walimu walileta hivyo. Umeona? So nika stop, lakini ni kitu ambacho kiko ndani yangu, ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Nilistop, baadaye nikaendelea tena. Kwa mtaani nilikuwa naonekana superstar.
Hatari.
Yeah, mtu fulani maarufu. It was nice. Ilikuwa ni kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Na kwa mfano nikikuuliza swali kuhusiana na baada ya ngoma hii kutoka, mkwanja ulikuwa labda unaingia kwa sababu ya tayari ushakuwa maarufu kupitia shows na nini, au ulikuwa bado kwenye issue za show?
Nilianza kupata mkwanja wangu kwa kupitia Alifu kwa Ujiti.
Yeah.
Kuna shows ambazo Baucha alikuwa anazipata sababu alikuwa anatutafutia show. So tulikuwa tushaanza kupata pesa kwa kipindi hicho. Kwa Itamala na Tamala sikuwahi kufanya show. Show alikuwa anafanya brother, kwa sababu show nyingi ambazo bro amefanya za Tamala zilikuwa nyingi za mikoani na mimi sikuweza kushiriki kwa sababu nilikuwa shule.
Oh. Na why hamkutoa video ya Tamala?
Sifahamu kwa upande wake yeye.
Lakini si alikuwa anakuambia?
Yeah, alikuwa ananiambia.
Mlikuwa mko maskani bado mnaishi pamoja, sio?
Sisi tumekaa nyumbani muda mrefu sana kwa pamoja. Hakukuwa na sababu ya watu kila mtu kwenda kwake kwa kipindi hicho. Kwa sababu bado hata kama yeye alikuwa ndo anajitegemea na nini, lakini bado alikuwa mdogo kuanza maisha yake mwenyewe wakati nyumbani pako vizuri. So yeye alikuwa nyumbani, alikuwa na kazi zake na kila kitu, lakini bado tulikuwa tunakaa wote Yeah.
Maskani, si ndio eh? Sawa.